Baba Mtakatifu na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kutukirimia neema ya jioni ya leo iliyopata neema na kibali machoni pako Bwana. Asante kwa jinsi ambavyo umetutegemeza kwa mkono wako wenye fadhili. Asante kutulinda, asante Bwana wetu na Mungu wetu kutulisha na kutuvisha. Asante kutukirimia neema yako ya wokovu. Nasi tunaomba rehema Bwana mbele zako kwa jinsi ambavyo tumefanya uovu, makosa na dhambi, na tunaomba tutakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na uhimidiwe Mungu wetu mwaminifu ambaye umeendelea kutujalia neema ya pumzi yako ya uhai, umeendelea kutujalia neema ya wakati mzuri kukuabudu na kukutukuza wewe Bwana. Umeendelea kutujalia Mungu kila lililo jema ambalo tulipaswa kustahili katika mapenzi yako Bwana. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba yetu kwa neema hii ya kipekee. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii, na ninaomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema ya kujifunza neno lako ambalo umelikusudia tena jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatufundishe. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaseme nasi. Mungu wa huruma, ninaomba ukatuhurumie Bwana. Neema yako Mungu ikatujalie kusikia na kuelewa kila ambacho Bwana unaenda kusema nasi jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake ambayo imekuwa juu yetu katika siku njema ya Alhamisi ya leo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo. Kwa kweli ni huruma tu za Mungu kwamba hatuangamii kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Alhamisi ya leo tena tumeziona rehema zake kwa upya kabisa, zikitujalia neema ya kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu. Na mimi ninamtukuza Mungu sana kwa kweli kwa jinsi ambavyo Mungu ametusaidia. Asubuhi nilikujuza nikakusihi sana mpendwa mwana Mungu ya kwamba tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Bwana ameachilia juu yetu. Na nikakusihi sana kwa kadiri ambavyo Mungu atakupa neema ya nafasi, tafadhali usiache kutushika mkono kwa ajili ya mkutano wa Injili ambao uko mbele yetu tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7. Tutakuwa na mkutano wa Injili katika kijiji cha Ishimurwa, kata ya Bukumbi, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Mungu ametupa kibali cha kwenda kuwahubiria habari njema watu wa Tabora. Kwa hiyo utuombe, nahitaji maombi yako, lakini pia tunahitaji neema ya Mungu iwe pamoja nawe, pamoja nasi, ili utuombe na kutushika mkono kwa kadiri ya neema Mungu ambayo Mungu atakusaidia. Nimekuwa nikizungumza, nafikiri ngoja ni wind up hiki alafu tupige hatua katika kitu kingine. Nimekuwa nikizungumza kwa habari ya namna ambavyo Bwana Yesu anatuonya kujichanganya na ulimwengu huu kwa mambo ya ajabu. Na nimekuwa nikizungumza tabia au sifa za mtu ambaye amejichanganya na ulimwengu huu. Nimekuwa nikiangalia pamoja nawe namna ambavyo dunia kwa kweli imejichanganya kwenye maeneo mengi tu. Lakini acha jioni ya leo niweze kuzungumza kitu kidogo cha ku wind up, kumalizia hiki ambacho nimetamani nikizungumze. Mpendwa mwana Mungu, tabia mojawapo ya mtu ambaye amejichanganya kwenye ulimwengu, tabia mojawapo ambayo unaweza ukaiona ni mtu anakuwa na kiburi cha kiroho.
Anakuwa na kiburi cha kiroho. Siku hizi hii ni kama dhambi ambayo inasumbua sana kanisa la Mungu. Hii ni tabia ambayo imeathiri sana sana. Unakuta watu kwenye kanisa wana kiburi cha kiroho, lakini ukifuatilia maisha yao kwa ukaribu utagundua hata matunda ya Roho Mtakatifu ndani yao hayamo. Roho Mtakatifu anazungumza kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na ule wa 23 kwa habari ya matunda ya Roho Mtakatifu, akizungumza kwa habari ya upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anazungumza matunda mbalimbali ya Roho Mtakatifu ambaye yanapaswa kudhihirika kwa mtoto wa Mungu yeyote ambaye ameamua kumtumikia Mungu. Watu wenye tabia za kujichanganya na ulimwengu wana kiburi cha dunia ambacho kimezima kabisa matunda ya Roho kutokuwemo ndani yao. Matokeo yake unamkuta mtu yuko feki feki tu, anaonekana kana kwamba ameokoka, lakini akijipindua kidogo tu mama anayafanya ni ajabu kuliko watu ambao ni wanafiki. Jambo lingine ambalo ninaweza nikaliongezea pia ni kwamba watu ambao wameamua kujichanganya na ulimwengu huu wanaishi maisha ambayo ni ya sasa, sio ya kuangalia miaka ambayo iko mbele yao. Wewe ukiwa ni mtu wa namna hiyo, utakuwa unaishi kuangalia maisha ya sasa hivi, sio kuangalia uzima wa milele. Mtu kama huyo hawezi akafikiri kwa habari ya maisha yake ya mbeleni ya uzima wa milele, kama ambavyo Bwana Yesu anamsimulia yule tajiri kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 12, anamsimulia mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa, Biblia inazungumza kwamba ni mtu ambaye alikuwa na choyo ndani yake. Yeye alikuwa na shamba kubwa, alikuwa ni mtu tajiri. Shamba lake linasadikika alikuwa limezaa sana. Na kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho, akaanza kujisemea moyoni mwake, nifanye nini? Maana sina pa kuweka akiba ya mavuno yangu. Biblia inasema yule mtu akajifanya akasema hivi, nitavunja ghala zangu zote, nijenge nyingine kubwa, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Halafu nitaiambia nafsi yangu, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Yaani unaona huyu mtu amejaa na kiburi. Biblia inasema Mungu alimwambia, mpumbavu wewe, usiku huu watu wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo ambavyo Bwana anaonya, anasema ndivyo alivyo mtu aliyejiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu wamekosa baraka, hawajui kama kumtumikia Mungu ni kuweka akiba, ni kujitajirisha kwa Bwana. Huwezi ndugu ukafanya kazi ya Mungu, ukajitoa kwa ajili ya kazi ya Injili, ukajitoa kwa ajili ya madhabahu, Mungu asikutajirishe, Mungu asikutane na mahitaji yako, Mungu asikuhudumie. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka ulielewe jambo hili, na Mungu wa kweli na wa amani ataweza kukuandisha kwa namna ambayo sio ya kawaida. Ndio maana wakati mwingine tumekuwa tukitoa wito wa watu kutushika mkono kwenye Injili, kwa sababu tunajua nyuma ya wito huu kuna baraka. Nyuma ya wito huu Mungu anataka kumtajirisha mtu. Mungu anataka kumbariki. Mungu anataka kuchukua akiba ya mtu aweze kuitunza kwa ajili ya ufalme wake. Tunao nafasi ya kufanya hivyo. Baba, ninakutukuza kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nami namwombea mtoto wako huyu, mlinde, umtunze, umfadhili, mjalie neema ya mapumziko mazuri usiku wa leo. Wewe Baba ukapate kumfunika kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Mimi nikutakia baraka za Mungu. Mpendwa mwana Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo, nisikuwa na faida Shagiru 0758 43873. Mungu mwaminifu akubariki.